Kwingineko ni kwamba wawekezaji na wakazi wa Malindi na Kilifi kwa ujumla wanalalamika kukatizwa kwa umeme mara kwa mara pamoja na ukosefu wa kitengo cha dharura katika afisi za kusambaza umeme katika eneo hilo. Sasa wanaitaka kampuni ya umeme KP ama Kenya Power eneo hilo kurejesha kitengo hicho ili wawe wakipiga ripoti kuhusu visa vya umeme badala ya kutegemea ofisi za Nairobi. Mwanahabari wetu Zomolo Wanje anaarifu.
Katika kituo kikuu cha usambazaji umeme hapa katika Malindi ama kaunti ya Kilifi kwa jumla, na kutokana na lalama za hapa na pale kutoka kwa wananchi ni kwamba katika kituo hiki hakuna kile kitengo ambacho ni cha kushughulikia masuala ya dharura ama hitilafu za nguvu za umeme endapo zinatokea.
Kuna changamoto ya stima kuwa inakatika, na stima ikikatika, ukijaribu kupiga namba ya emergency hakuna mtu anashika, na ukijaribu unaweza kujaribu mara hata 10 hakuna mtu anashika. Tulipouliza tukaambiwa sijui emergency line ilitolewa Malindi, na tukitaka emergency tunapiga simu ya Nairobi, ndio Nairobi waeleze shida zako, ndio wakuweze kukusaidia. Na sasa tunauliza wakati wa emergency, emergency yenyewe ikihappen tutafanya nini kama hakuna emergency line Malindi? Hiyo ndio shida kubwa sana na stima Malindi kwa sasa.
So really it doesn't make sense, because if they are going to log in the problem into the computer and the staff in Malindi are going to come and lead it the following morning, then it means they are going to come for an emergency the following morning. And it has happened to me, not once, not twice, not thrice, where I have had to run a generator throughout the night because there is a problem of power. So we would want KPLC to address how they have decided that Malindi does not deserve to have 24-hour service in emergency service.
Kwa hivi sasa basi wakazi wa eneo hili wanalalamikia hali hii na kwamba wanaitaka kampuni hii kurejesha mara moja kitengo hiki ili kutatua matatizo ambayo huwa yanawakumba hususan nyakati za usiku.
Kwa maoni yangu mimi naona hicho kitengo iko haja ya kuregeshwa hapa Malindi haraka iwezekanavyo, kwa sababu moto unashika mahali popote na hujui ni lini moto utaanza kuchoma mahali. Sasa naona ni haki kiregeshwe hapa Malindi.
Kitengo hichi si ati ni kitu cha kuomba, ni tunahitaji hicho kitengo kiwe hapa saa hii. As we speak, that emergency line should be returned so that at least people in Malindi can be given the service they require.
Hivyo msimamizi wa kituo hiki kwa jina Harrison Macharia ametuelekeza jijini Nairobi ili tukuweze kupata taarifa kuhusiana na tatizo hili ambalo linakumba wakazi wa kaunti hii. Kwako studio.